Harrison Kiplimo ndiye rais mpya wa chama cha wahandisi humu nchini. Kukamilika kwa uchaguzi huo uliofanyika kwa njia ya kielektroniki baada ya kuzoa alama 44 ya kura. Mwenyekiti wa kamati ya uangalizi wa uchaguzi huo, Mhandisi Steven Auma, alisema wanachama 2883 kati ya 2191 walipiga kura wakiwakilisha zaidi ya asilimia 75. Kwenye hotuba yake punde baada ya kutangaza mshindi, Kiplimo aliahidi kuunganisha jamii ya wahandisi humu nchini na kuimarisha elimu ya uhandisi ili kuhakikisha sekta hiyo inatekeleza wajibu muhimu katika ustawi wa taifa. Alitoa wito wa kushirikishwa kwa wahandisi wa humu nchini katika kubuni sera na kwenye miradi muhimu ya miundombinu, akisema ustawi wa taifa hili unategemea suluhu za kinyumbani.
We are appealing or selling our mode of management of elections to other bodies in our society. What sold us was being transparent completely. We were able to disclose everything to every stakeholder so that there is no doubt as to what is happening. So if we maintain the spirit of transparency in the management of elections, I don't think people will be complaining about the management of elections.
As your president-elect, I promise that when I take office, I promise to lead with integrity, listen with humility, unite with purpose, and deliver the accountability so required by our members. As I conclude, I have one appeal to every engineer. This is your institution. The challenges before us are far too great for one president and one council, like I said. But together, they are not greater than our profession.